Kijiji chetu.
Vipi jamani, kwema?
Kwema, za huko utokako?
Ah, salama. Vipi, unampeleka wapi ndugu yangu?
Hilo swali lako unaniuliza unamaanisha nini?
Mimi nimeuliza tu.
Unaniuliza unamaanisha unataka kujua naenda naye wapi? Au ulikuwa na shida yoyote ile unataka kuzungumza?
Nimeuliza tu kwa sababu huyu mke wake atakage aondoke.
Basi naona nikutoe hofu na mashaka kwa sababu yuko peke yake. Nilikuwa tu namzungusha zungusha hapa kijijini, miguu yake ipate kunyooka. Si unajua mtu akikaa nyumbani muda mrefu alafu hana mtu wa kumtembeza. Baada ya muda mfupi nitamrudisha nyumbani kwake.
Ah, sasa.
Yaani kipindi mnyumbulika kama nini? Si umesikia iPhone 15? Vipi lakini?
Chezea iPhone wewe ndo lazima ninyumbulike. Leta hiyo iPhone tuione.
Ah, wewe unafikiri hakuna? Hivyo yaani mimi nikudanganya wewe kipini wangu. Kwa kunyumbulika kote kule. Mpaka nimenunua pale. Bwana Milo na madalali wake pale mtaa wa Likoma na Grace. Sasa hizi anasema zinapatikana kwa uchache sana. Yaani ameagiza kutoka wapi? Mombasa. Hapo ndio imewaka hapa. Sema
Kwa hiyo kwa akili zako unaona hiyo ni iPhone.
sasa hii nini?
Hivi iPhone Pro Max unazijua au unaongea tu? Hilo lijikopo kabisa la kuchezea watoto ndo unaniambia mimi iPhone.
Midori. Yaani Milo kani yani mimi kaniingiza mjini kweli Milo kani? Mimi sijui. Yeye kaniambia bwana hii.
Yaani katika siku leo ni kera ni leo. Yaani umenichezesha sogele sogele hapa, mwisho wa siku simu yenyewe sio simu. Umenikera.
Atuwe kipini. Sasa unaondoka bado msubiri tumtafute Milo na udalali wake waturudishie basi pesa zetu. Sasa yani Milo kanidanganya mimi huko. Kumbe kidubwani cha kucheza watoto Milo kani, hiyo kazi unayo. Yaani hiyo kazi unayo Milo kani.
Oya, vipi mzee?
Salama, nieleze.
Ah, saga saga kamulia ndi msaga mjomba.
Naona yai mwanangu, utafikiri unapeleka chakula jeshini hivi.
Nimetoka kwa familia yangu mwanangu mmoja Mwambiti.
Nani huyo?
Ah, si mwanangu Chagama, mza kutuma salamu kwa watu watatu mjomba.
Ah, umetoka hapo kwa Chagama hapo.
Mjomba.
Ah, umemwacha hapo hapo?
Uhakika na ukimkosa mjomba bahati mbaya tu ninapokuambia.
Ah, sawa, manake na mimi nilikuwa na shida naye kidogo na mazungumzo kidogo. Kama sio yeye basi hata mzee wake. Sema mimi mzigo ule nilishamkabidhi. Umenielewa? Nikauchukua mzigo nikakutana na yeye mwenyewe nikamkabidhi. Na niliyafanya hayo yote kwa sababu nikajua sisi wote si familia. Ehe, mimi wewe yeye, nikajua na yote sisi wa kijijini hapa hapa kwamba hamna madhara yoyote, hawezi kukimbia nyumbani kwake tunapajua. Kwa mimi nimemkabidhi mzigo ule.
Ah, basi mwanangu hiyo imekaa sawa kwa sababu ya Kaisari umemwachia Kaisari mjomba. Hiyo shebele shenko kwa sababu watoto wadogo wale achele kulia na vibegi vyao. Unashangaa nikienda town na kibegi, nikienda club na kibegi. Mjomba kibegi kibegi na kwa ni cheche. Madamu umemwachia mwanangu.
Shughuli imeisha askari wangu.
Yaani mimi safari yangu mwanangu napo nkanitazama hapa. Yaani kama hata nikimkuta baba yake mimi nitafanya mazungumzo nikikuta na yeye, kwa sababu kuna koloso fulani hivi alinielekeza kuna mtu ananunua sijui kijijini hapa. Sasa nataka nikaongenene nikazungumze naye hata faza yule.
Sasa wewe Chagama na mashamba wapi na wapi? Asija akana mwibia korosho baba yake kwa sababu ya panyesi zilizomjaa katika mwili. Mjomba.
Kwa uso wazungu wanasema kwamba this is door, this is aeroplane. Yaani ukishindwa hapa unakaa hapa. Kwa nini naenda huko huko kuzungumza nao?
Baridi babangu hakika.
Au si? Nani basi fanya jelo hapo mwanangu tuishi.
Mwanangu cheche chele ya chele. Sema nitunzie siri mwanao, sina kitu.
Hapo basi.
Yeah.
Nyisi wazee wasiposi.
Au hakika babangu.
Oya mdogo wetu, wanafanya cha unabe au sio? Wanatangaza umbea mtaani kwamba oh, Mabuta anagombea demo na MC. Unayaweza mdogo wangu? Sikiliza, usilete habari za Juma Lokole. Juma Lokole analipwa anafanya bure. Sasa sikiliza na kukili na kuonyesha masela anavyoishi mtaani. Atuishi hivyo mdogo wangu. Tulia hapo.
Wewe!
Umekuwa cha unabe, sikiliza.
Oya!
Oya.
Oya! Hebu mwacha wadogo. Usionee watoto, onea kambale.
Oya, tulia hapo mdogo wangu. Oya mzee, isho ya kuhusu mwanangu. Wewe ni nani?
Naongea kama profesa Alhaji Maalim chumvi nyingi hapa. Sawa?
Pita kule.
Sikia kwambia kitu. Hiyo pita hivi hiyo nyimbo ya rafiki yangu Dua Makabila. Hainitishi, hainistui. Mwache huyo dogo. Dogo, nyanyuka juu.
Tulia hapo mdogo wangu, tulia hapo mdogo wangu.
Atulie kitu gani wewe unapenda kuonea onea kambale, usionee dogo janja, sikia bwana. Wewe dogo, nenda nyumbani. Tulia wewe mwanamume mwenzangu, tulia mwanangu, tulia.
Au sio?
Ah, nenda nyumbani. Sikia kipi eh?
Sasa sikiliza mzee, sikia mzee. Makama yule mtoto tena kurudishia wewe. Si unajua zile. Wewe si mwangalie yule mtoto na mwana huruma, waja mazingira yake wale wanafanyia.
Sasa sikia nikwambia kitu kimoja. Kwa nafikiri mimi nina nguvu ya kushindana na wewe. Mimi yule dogo kuna dada yake namtaka.
Sasa wewe muda wote umenuna tu. Toka tunatoka kule, mimi sikuelekeza kabisa, sio mimi.
Wewe umeniona mimi mtoto. Umedanganya ile iPhone kumbe sio iPhone.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua, si ndio maana nikwambia au umenipiga. Kali wako pale mtaa wa kina walikomsu na agri sijui. Milo kanipiga na wenzake. Matape ndio maana nikwambiaje mimi nawatafuta wale. Nikiwapata tu na nikubadilisha.
Ilikuwa usiku au asubuhi mpaka unapiga?
Ilikuwa mchana tu matapeli wanachagua wewe.
We Kipini, ina maana Maira ananiambia kwamba umeenda shamba, hilo ndo shamba au kilimo kidogo? Nisikize nikwambie. Kwa hiyo wewe umeamua kuvunja mahusiano yangu mimi pamoja na wewe kwa ajili ya huyu, si ndio? Huyu anakupa nini sasa? Huyu si mpuuzi tu mmoja ambaye hana akili sawasawa, kijiji kizima kinamtambua. Bro, nisikilize nikwambie, huyu unayemuona hapa ni mpenzi wa kwangu mimi wa muda mrefu tu, ila nikupe pole sana kwa sababu umekiingia kiugonjwa kisichokuwa cha kwako. Jambo silolijua mimi na huyu ni waathirika.
Sasa hapa nifakani nimemgombolezea baada akanigia sifa kwa dada yake kusema nimekutana na chumvi kule kanisaidia.
Wasikiliza ni kifupi umeshobokea dundo na simama juu mwendo wa mateka. Simama juu mwendo wa kiuno, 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 kiuno msingi kiuno.
Mama teke.
Oya, sikiliza. Siku nyingine mwanangu shobokea dundo, nitakuja kukuua. Mimi ni mafia.
Na siwezi kushobokea dundo babangu, sawa? Wewe kama mafia, mimi kisiju pwani. Wala sivuki maji wala sipandi boti.
Ah, unaenda sasa wewe.
Mama!
Zindeki Jahe Samte Ukimi PR. Tuma salamu kwa watu wawili, watatu wengi.
Simsikilize yule muongo, ameongopea.
Kumbe umeungua. Siku ile kipindi nakufundisha maana yake pale nilikwambia mbona unakubali haraka haraka, kumbe umeungua.
Hamna, usimsikilize yule. Yule alinitongoza mimi nimemkatalia. Ndio maana anatumia triki kama hizo hapo kuniharibia tu, ila sio ukweli.
Mpaka nakwambia nakupenda, ujue namaanisha. Kwani unahisi nimewapita wanawake wangapi au nimewaacha wanawake wangapi?
Hata Mishi ni miongoni mwa wanawake nilowaacha. Hebu nielewe. Kwani mimi nina ubaya gani au nina mapungufu gani? Alafu kuwa na mimi ni kama bahati. Mimi ni mwanaume mzuri hapa kijijini.
Wewe Mishi mmeachana lini? Wewe unaitumia nafasi ya kwamba Mishi kaondoka hapa kijijini, ndo unasema kwamba mmeachana. Wewe na Mishi mmeachana lini?
Sina maana hiyo Rahma. Nakueleza kitu cha wazi. Isitoshe, mahusiano ya mimi na Mishi hata wazazi wake hawanitaki wala baba yangu mimi hataki. Ndio maana nimeona nikuchukue wewe. Mtoto kala fulani hivi chocolate kala. Umepoa. Alafu ukiwa na mtu kama mimi ndo tunaendana, tunapendezana. Alafu ni kwa ajili ya kushauriana, lakini akili usipeleke mbali zaidi. Tutachukua muda zaidi.
Alafu Mishi akirudi. Alafu mimi ni rafiki yake mkubwa.
Asiye kuwepo na lake alipo. Wewe wasiwasi wako nini bwana?
Ina maana hata mimi nikitaka kuondoka hapa, mfano tumejenga mahusiano, nikiondoka utatafuta mwanamke mwingine. Wewe sio mwanaume wa kuwa na mwanamke, niache.
Mbona Arifu kuwa anaongea hapo ulikaa kimya tu? Kama mtu muongo ungemshushua hapa hapa. Kazungumza maneno yakaondoka. Yule bwana anaonekana na ujasiri. Alafu anaonekana mkweli. Ai, jamani kaungua. Ah! Kuzurura huku jamani nyau. Muone sasa. Mtu ana mbele wala nyuma. Nilikwambia basi tutumie. Si nilikwambia ndani pa tutumie mkata kwa nini?
Muongo anaongopea yule pale, mimi sijaasilika, anaongea uongo.
Wewe mimi nitakutia roba wewe. Nitakutia roba. Twende dispenser tukapime bwana. Mimi siendi kupima. Ondoka kwanza mbele yangu. Ondoka nisiende nikakudoka na manati. Ondoka. Kwanza nataka kwenda dispenser tukapime. Nihakikishe kama kweli nimeongea.
Twende. Twende tukapime.
Ah, mimi siwezi kwenda dispenser, nimpita na wewe tu. Nenda bwana. Nenda niondoke mimi hapa. Sitaki.
Nyau, sasa unaenda wapi? Twende tukapime. Wewe si umesema tukapime.
Mbona mkaza ni swala la kupima hii?
Sinataka uamini kwamba mimi sijaasilika.
Siendi kupima. Mimi nipita na wewe tu.
Nyau.
Niache bwana.
Nyau.
Zena, kinyulinyuli, chocolate car. Toka umeondoka sijawahi kukuona na nilikuwa nikutafuta kwa muda mrefu sana. Hasa ndo mara ya kwanza tunakutana hapa Zena. Najua kuwa ulikuwa unatoka na chumvi nyingi, ulikuwa shemeji yangu kwa nyingi sana. Ila chumvi nyingi sasa amekuwa na mambo mengi sana. Ameoa sasa hivi ana mke wake. Ila tusimjadili sana. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Unajua Zena, mimi toka zamani nilikuwa bado mdogo, nilikuwa nakuona. Nilikuwa nakupenda sana, nilikuwa nashinda kukuambia. Ila sasa hivi nimekuona. Haina sababu tena kuendelea kubaki nalo kwenye moyo wangu. Zena, mimi nakuelewa sana. Yaani natamani ili uwe mpenzi wangu.
Hivi unachokiongea unakielewa au ni umekurupuka tu kuropoka? Yaani wewe ukanipende mie? Mimi si dada yako kabisa wewe. Yaani wewe ni mdogo wangu. Yaani hayo maneno unayoongea na nikikutazama ni vitu viwili tofauti. Haya sawa, Chumvi ameoa. Asante kwa taarifa. Kwa kama ameoa ndio mimi niwe na wewe tena. Si ndivyo? Hasa kwako nitakuwa natafuta faraja au natafuta kujiongezea matatizo? Maana haya niliokuwa nayo ndio yananitia heka heka.
Ila Zena, mimi bwana mwenyewe na maokoto yangu, naweza kutafuta hela, kuweza kukutunza, vito premium, vicolorite naweza nikakuletea muda wowote ukijisikia. Sio kama mimi mdogo sana kushinda kutafuta hela mpaka nianze kuelelewa na wewe.
Unaishi kwa kukalili eh? Matatizo nilionayo halafu bado nikajiongezea majukumu. Kwa kifupi sipo tayari kulea mtu.
Wewe chukulia makuzi hivyo hivyo, lakini mimi nakuhitaji na nitakupata tu.
Huenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu Ndo hitimisho. Huku kwetu wema sio mtaji, ubaya ndo mezaga, hasa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 ayo. Kijiji chetu. Ah, ah, ah. Hakuna dogo huku, unaweza achwa mchana kweupe, akuishwi zogo.